Mimi siwezi kuvumilia hili swala, ndio maana nimekuita hapa mzee mwenzangu Swaiba kuja kudiscuss hili swala.
Mimi nafikiri wewe kwa sababu mimi ujue wewe, mimi ninachopenda ni kitu hiki kimoja. Unakuwa unanipa ushirikiano sana.
Siwezi mimi kuendelea kuangalia hivi vitu vinaendelea hapa aliyakuwa nyinyi serikali mpo na uongozi upo. Hii ni hatari kabisa hii.
Hodi. Wa blaza. Hodi. Maana leo hamna mtu hapo. Oya.
Oh, vipi?
Ah, vipi bro?
Niambie.
Ah, fresh mwanangu. Mama anasemaje?
Ah, fresh.
Ah, mwanangu ule mchongo umekamilika mwanangu.
Imetiki kumbe?
Fresh tu ashakubali hela tulikuwa tunaitaka ashakubali. Kwa hapa tulibaki sisi tukapige kazi.
Sawa. Sasa lakini sasa leo muda umeenda sana. Kwa nini tusianze kesho?
Mwanangu tulikuwa tunalilia kazi, kazi ishapatikana afu tena naanza kusema. Sasa hizi wewe muda huu bado mapema, twende tukapige kazi ili kesho tumalizie tuchukue hela yetu.
Sawa, mimi nakubaliana na wewe kwamba kazi si ya kwetu ishapatikana. Maana muda wote tunaulilia kazi, kazi ishapatikana, si ndio? Leo mimi niache nipumzike. Alafu kesho tutamka asubuhi. Mimi ndo nakupitia nyumbani pale. Nakupitia pale na kuchukua tunasepa kazini.
Mwanangu nilikuwa nakutegemea mwanangu, sema unanifilisha mwanangu. Unanifilisha kinoma yani mwanangu.
Ah, mimi sikufilishi ila tu wewe mwenyewe ni kwamba yani hutaki kunielewa ninachokiongea. Unaona? Mimi nishakwambia kwamba dili lishakuja mikononi. Una haraka gani fikiri? Una haraka gani bwana?
Poa basi. Ila mwanangu unazingua.
Asubuhi tu yani. Wenyewe sasa lukwili. Huyo hapo tunasepa.
Shege.
Au vipi?
Eh.
Poa poa basi.
Baba Sabi. Baba Sabi. Baba Shadi.
Anko, unajua mimi sikuelewi kabisa anko wangu. Hili swala ni la kwetu, tukae chini tusaidiane. Lakini anko, tukikushirikisha mwenzetu unaingilia hapo unatokea hapo. Tukikwambia kuhusu Jackie unachotuambia hatukuelewi, mara yuko sehemu fulani, tukienda hatumuoni. Tusiposaidiana na wewe anko, tusaidiane na nani? Wewe ndo mjomba na wewe ndo kaka wa familia hii, tuseme ni baba wa familia hii, ni wewe, hakuna mwingine. Lakini mjomba wangu, ukiangalia katika familia wanaume mpo wawili, inabidi msaidiane. Sio kumwacha tu mpwako hangaike mahospitalini mara huku yuko peke yake na wakati wewe upo. Tufanyeje anko?
Alafu kitu kingine mjomba, kwa nini wewe unajitoa kwenye hili jambo? Kumbuka wewe ndo mjomba wetu na wewe ndo mkubwa. Wewe ndo ulobaki kwenye familia kwamba wewe ndo utuongoze. Sasa unaniachia majukumu ya peke yangu, mimi naweza kumtafuta Jacqueline peke yangu? Kwa nini unaniachia hivyo? Na unajua kabisa wewe ndo msaada pekee wa familia.
Mimi nataka nizungumze kitu kimoja katika hili. Ni mara kadhaa nilikuwa nikiwaambia, lakini hamniamini. Kuna haja gani mimi ya kujihusisha na watu ambao hawaniamini? Mara kadhaa nilikuwa nikiwaambia katika hili, msipojua basi mtajua mtakapojua. Kama mnahisi mimi sitakuwa na msaada wowote kwenu, msiendelee kunisikiliza. Na kama mnahisi mimi nitakuwa na msaada kwenu nyinyi, basi mtanisikiliza na mtafuata nitakachokuwa nakizungumza mimi.
Sawa anko, lakini hebu jaribu kufikiria mara ngapi umetupeleka mara oh, si nimemuona sehemu gani, tumeenda hatujafanikiwa, oh, sijui namna gani tumeenda hamna kitu hivi kwa
Mpaka hapa anadhihirisha wazi kwamba mimi hanielewi na wala hasadiki kile ambacho ninachokifanya mimi, wala kule nilipowapeleka mnaona kama mimi nilikuwa nawaongopea. Sasa basi, naomba mjitafakari katika hili eneo, msinipotezee muda wangu.
sasa. Anko, umeona? Yaani mimi kila siku naongea, kila siku ndo mambo yake haya haya, kila siku hivi. Ukweli ni anko yetu mimi, ujue kuna muda mimi nashindwa hadi kuelewa mimi.
Mimi mwenyewe kwa kweli simuelewi. Yaani muda mwingine nakaa nafikiria au labda nimechoka.
Kumbe mpo huku? Ah, karibu mjumbe.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Shikamoo.
Marhaba. Kwema kabisa.
Kwema, karibu.
Haya, asante.
Sasa mbona mmemkaribisha huku mjumbe baadaye mngekaa huko uani jamani?
Hata hapa nazungumza tu kwa sababu mazungumzo yenyewe sio marefu sana.
Ah,
Kama taarifa tunakuja kuwapeni basi hata hapa inaweza kufanyika tu mazungumzo na yakaishi.
sawa sawa. Eti.
Asema kwamba mpaka tukae.
Mm.
Sasa bwana swaiba wangu, mimi bwana nimerudi nyumbani pale nimekuta kuna malalamiko.
Haya, karibu.
Na watu wanalalamika na kulalamikia wewe. Sasa nikaona hata yule kwa sababu ni swaiba wangu, acha nikamwambie. Wewe bwana, inasemekana umepanda maeneo ya uani kule mboga mboga. Mboga za majani, matembele, si majani maboga. Na nimekuja kufanya uchunguzi hapa mchana wale kwa haupo. Na kweli tumekuta umepanda hivyo vitu. Sasa kwa mazingira ya kiafya, sehemu uliyoipanda mboga mboga ile sio salama. Ndio maana watu wamekuja kutoa nini? Malalamiko. Ukizingatia sasa hivi kuna mlipuko ya magonjwa ya kila aina. Si ndio bwana? Bwana, sasa nikasema acha nikamwambie kabla hajachukua hatua yoyote, maana ikizidi nashangaa naweza kutoa taarifa na nini serikali ya mtaa kuletea kama mengine. Nilikuwa nije nikujulishe. Sasa mazingira kama ikiwezekana, mimi naomba walime pale matembele yale yatoe mamboga mboga yote yale, pasafishe pawe safi. Pawe salama na maanisha. Kwa sababu zile mboga hata nyinyi wenyewe sidhani kama mnatumia.
Sawa.
Kama mnatumia zile ndio mwanzo wa kulipuka magonjwa ya milipuko ya mbalimbali yanatokea kutokana na uchafu. Unaona? Ile sehemu ni ya chooni na ukizingatia kuna tenki pale na matenki kama hivi mvua mvua uweze kukuta labda nimetoboka na tirikia kwenye mboga mboga. Unaona? Au mtu anakuja kuomba majirani kusababisha milipuko ya magonjwa. Mimi nilikuwa naomba pasafishe, pawe safi, pafagiliwe ili malalamiko ya watu yafanye nini? Yakate, usio usumbufu. Sijui umenielewa?
Mimi nashukuru kwanza kuja kunipa taarifa, maana bila taarifa nafikiri ungefuata hatua nyingine ambayo ni kubwa zaidi, lakini kwa sababu ulichukua hatua kuja kunipa taarifa, mimi nashukuru. Nitafanya kama ambavyo wewe umeagiza. Mimi unajua mimi ni raia mwema, sinaga shida na mtu. Kama umeniambia basi sina budi kuifuata, si ndio mama?
Ndio, ndio.
Lakini tufuate pale, tusafishe pakae sawa, wala haina shida.
Ndio, na hata hivyo pia mjumbe, tunashukuru kwa sababu ni mtu ambao unatupenda na ndio maana umekuja kutuambia ukweli. Kwa sababu angekuwa mtu mwingine asingekuja kutuambia, tungeshtukiza tu labda serikali za mitaa hizi hapa. Kwa hiyo tunakushukuru pia kwa hivyo.
Ndio. Basi mimi sina mambo mengi wala sina maneno mengi tena zaidi ya hayo, isipokuwa mimi nataka tu mtekeleze swala ambalo nimekuja kuambieni. Mimi acha niwaache.
Basi sawa mjumbe.
Asante, karibu.
Haya, haina shida.
Karibu. Haya mjumbe.